E bana Heavyweight, mambo vipi kaka?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upo?
Nipo, mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya. Heavyweight bana, nimekutafuta leo bana tuweze kuzungumza mawili matatu juu ya Simba yenu eh? Na ningependa tuanze na tukio zima hili la kuelekea Simba Day. Tuliona mlienda Mafinga kwenye uzinduzi, mpaka sasa leo hii kwenye Bonanza, bado siku chache kama takriban siku 4 tu tukio lenyewe lifanyike. Maandalizi yapoje?
Maandalizi sio mabaya kwa sababu naona this time mauzo ya tiketi yanaenda kwa spidi zaidi. Unajua mpaka naangalia leo naona kulikuwa kuna majukwaa mengi sana yameshaweza kuwa sold out, lakini hata yalobakia pia bana ni tuseme yani yanaelekea ukingoni kuweza ku. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia Simba wanaweka rekodi nyingine ya kumaliza tiketi mapema sana. Umeelewa? Wanaweka rekodi ya kumaliza tiketi mapema vibaya mno, na ikafanya sasa Simba ikazidi kujikita kileleni au kwenye ule ubingwa wa kujaza uwanja, lakini this time around sasa sio tena kujaza. This time around itakuwa ni kuweka historia ya kumaliza tiketi ndani ya muda mfupi mfupi zaidi. Kwa hiyo maandalizi sio mabaya, na hapa sasa ndio unaona kama ile shughuli ambayo wanaifanya Ahmed Ally inaanza sasa kuonekana, kwa sababu fikiria tu kwamba kazi anaoifanya Mafinga, ulienda nafikiri uliona hamasa mpaka saa 7 usiku. Anaenda kuongea na wanasimba, anajiweka karibu na wanasimba. Pengine angeweza kukaa kwenye private, tuseme kwenye, sio kwenye private plane by the way, lakini tu angeweza kuchukua flight na kwenda na ku nini, lakini ameamua kuwapa thamani wale mashabiki kwa kujaribu kuengage nao na kuwaweka karibu. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema ni pongezi na napongeza kutoka ndani ya moyo wangu na nampongeza Ahmed Ally kwa kazi anayofanya, na reward inaonekana sasa, tiketi zinaanza kuisha mapema sana.
Naam, Heavyweight bana, baada ya kurudi kutokea Mafinga tuliona uzinduzi wa jezi, lakini hatukupata kuongea chochote kitu baada ya uzinduzi. Lakini leo bana nikuambie, umeona hata mtaani jezi nyekundu hamna, mauzo yamekuwa unexpected, tofauti na watu walivyodhania kuvuja kwa jezi itadororesha soko la jezi hizo, lakini mwitikio umekuwa mkubwa. Hii ina maana gani?
Of course hii ina maana kubwa sana kwa sababu ukijaribu kuangalia hata mimi binafsi pia nimetamani kupata, kuna watu wameniagiza jezi nyekundu lakini nimeshindwa kuwapatia kwa sababu nimejaribu kuulizia ulizia, nimeambiwa zimeisha. Kwa hiyo jezi ina maana ile tafsiri ya kusema kwamba jezi labda hazina ubora, sio nzuri, ina maana hii ni proof, evidence ya moja kwa moja kuonyesha kwamba jezi kumbe ni kali. Unaelewa? Kama ingekuwa sio nzuri manake isingekuwa inafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo kwa sababu inaonekana inafanya vizuri sokoni, automatically jezi ni kali na wana Simba wenyewe wameiappreciate na wameipenda. Jezi imekaa very clear, haina mambo mengi, ni jezi ambayo ina standard zote za kuitwa jezi bora ya timu bora. Na niwapongeze Jayrutty kwa kazi nzuri ambayo wameiweka kwenye ubunifu wa hizi jezi, the way ile design walivyoweza kuitengeneza, material ya kitambaa ambacho wameweza kuchagua inaonyesha kweli yes, Jayrutty chini ya kampuni ya Diadora wamefanya kazi kubwa. Japokuwa watu sasa mjadala baada ya kuona jezi ni kali wameuhamisha tena kwenye ajenda nyingine kwamba oh, Diadora anafanya nini? Umeelewa? Diadora sijui hajaingia mkataba na Simba. Ina maana mwanzo walikuja na kwamba jezi sio nzuri. Baada ya kuona kwamba jezi ni kali na imewapiku, wanakuja na mjadala wa Diadora anafanya nini kwenye jezi. Sasa wewe unayeuliza Diadora anafanya nini kwenye jezi? Kwani hujui kama Diadora ndo ameitengeneza hiyo jezi, au ye hiyo kampuni ya Diadora ndo imetengeneza hiyo jezi? Jayrutty ndo ameingia mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo Jayrutty yeye kwa sababu ameshinda ile tenda, yeye akatumia ile brand ya Diadora au kampuni ya Diadora kuwa ndo watengenezaji sasa wa Simba Sports, na Simba Sports Club wameridhia. Sasa kwa nini wewe? Kwa hiyo sasa nataka niwaulize hawa wakosoaji. Sasa je, issue ni jezi kuwa sio nzuri au issue ni Diadora anafanya nini kwenye kifua? Sasa maana hatuelewi sasa wanalalamika kitu gani? Yaani wao wanalalamika nini yani? Sielewi. Jezi mbaya au Diadora anafanya nini kifuani, ndo complain zao ziko wapi? Umeelewa? Kwa hiyo hii yote zinaonekana kutapatapa, inaonekana kwamba tayari Jezi imejionyesha kwamba ni jezi kali. Kwa hiyo mengine mimi naita ni kutapatapa tu. Umeelewa? Hizo ni kutapatapa tu, hamna kingine.
Vipi wewe ushaskani?
Of course mimi nime scan by the way, ila sijazivaa. Unajua mimi mchambuzi. Kwa hiyo sitakiwi kuonekana nimevaa jezi. Kwa hiyo inaeleweka hivyo.
Au si?
Mimi ni mchambuzi wa soka la Afrika. Watu wasidharau hilo. Wasichukulie kwa sababu wewe bana mchambuzi gani? Mimi nimewachambua Al Masry, nimewachambua Stellenbosch, nimewachambua MC Alger, nimechambua timu mbalimbali, sijui Power Dynamo, nimechambua wachezaji wanaosajiliwa kama wachezaji. Sasa unakuta mtu wamesajili mchezaji ambaye ana rekodi mbovu. Ukisema kwamba huyu mchezaji ana rekodi mbovu, hawataki. Sasa mimi nitafanya nini? Mimi kazi yangu kunyoosha, umeelewa? Juzi hapa nimetoa tathmini ya kusema kwamba kuna kocha ameletwa nchini hajawahi kushinda mechi ya dabi, especially dabi zake za mwanzo. Wananikasirikia, wananiona sijui naongea nini, naongea nini. Sasa mimi sio kazi yangu. Mimi as long as na split fact, nazungumza ukweli ambao upo. I don't care what people are saying. I'm just doing my job, my friend, okay?
Kabisa.
Okay.
Heavyweight bana, tumeona mabadiliko ya bodi ya wakurugenzi pale Simba Sports Club. Na tumeona mwenyekiti sasa ni Cletus Magoli. Mabadiliko haya yote ndani ya Simba yana maana gani na tutarajie nini katika mabadiliko haya aliyofanya Mohamed Dewji?
Yeah, of course ni mabadiliko ambayo hayajashangaza kwa sababu amesha Mohamed Dewji, ukiachana na kwamba akazungumzia nini sababu ya yeye kumteua Crescentius Magori kama mwenyekiti mpya wa bodi. Lakini nafikiri mtu yeyote mwenye akili timamu anaelewa Mohamed Dewji ni mfanyabiashara mkubwa na of course ana mambo mengi sana ya kuyafanya. Kwa hiyo ina make sense kusema kwamba amemwachia mtu ambaye atakuwa karibu na Simba, kwa sababu mind you, bodi ya wakurugenzi ndio ina run ile daily to daily activities za club. Yeye bodi ya wakurugenzi inahusika moja kwa moja kwenye mambo mengi ya kimaamuzi yanayohusisha klabu. Kwa hiyo lazima awepo mtu ambaye atakuwa more close na team, na ni kitu ambacho yuko very correct. Na uteuzi wa Crescentius Magori naona ni uteuzi mzuri, ni mtu ambaye Simba anaijua vizuri, ni mtu ambaye anaelewa nini ambacho kinahitajika ndani ya Simba Sports Club, si ndio bwana? Sasa labda niseme kitu kimoja, kuna kupungua kwa Try Again ambaye amefanya kazi nzuri, lakini vile vile kuna huyu Barbara Gonzalez ambaye ameingia kwenye bodi na nimeshazungumza. Lakini niseme kitu kimoja kwamba Barbara Gonzalez uwepo wake ndani ya Simba this time, manake mara ya mwisho alipokuwa CEO alifanya mambo mazuri sana. Kwanza yeye ndo aliondoa ule mkataba wa magumashi baina ya GSM kudhamini vilabu vingine vya ligi, si ndio? Yeye alipokuwa CEO aliupinga ule mkataba na of course ukaja ukavunjika kwa sababu haukuwa ukifata misingi, umeelewa, ambayo inatakiwa kuwepo ndani ya mpira. Maanake ile dhana ya fair play haikuwepo, akafanikiwa. Lakini vile vile akaja aka raise value ya club kwa sababu kipindi kile Simba ilikuwa ina perform vizuri sana. Kwa hiyo aliamini Simba inastahili kuwa na dau zuri zaidi kwenye brand yake sokoni kuliko vilabu vingine vyote vya ligi kuu. Unazungumzia ule mkataba wa SportPesa ambao ulikuwa unadhamini Simba na Yanga. Akakataa, kwa nini SportPesa inatoa pesa sawa na Yanga? Na alikuwa very correct. Umeelewa? Alikuwa very correct. Sababu kwa kipindi kile, sio kwa kipindi kile, mpaka sasa hivi brand ya Simba Afrika ni kubwa. Ukizungumzia mitandao ya kijamii numbers kwa Simba ni kubwa, umeelewa? Na imeshaji establish kwamba miongoni mwa timu zinazofanya vizuri na inashika namba 5 kwa ubora. Kwa kipindi kile alivyokuja kumuondoa SportPesa ndo Simba wakaingia mkataba na MBet. Unakumbuka eh? Kwa hiyo MBet akaja aka raise value ya klabu, kukawa kuna competition baina ya masponsors hawa. Huyu akiweka bilioni 4, huyu anaweka bilioni 4. Kwa hiyo yeye ndo alikuja ku raise ile standard na kuamua kwamba klabu ya Simba iweze kujiendesha kupitia haya mapato. Lakini huyu ndo ametuletea zawadi kubwa ya muda wote ndani ya Simba. Yeye ndo alimleta Ahmed Ally na akamuondosha Haji Manara. Hiyo ni zawadi brother. Hiyo ni zawadi. Umeelewa? Kwa sababu Ahmed Ally kitu anachokifanya katika hii misimu ambayo Simba wameenda mara 4 mfululizo bila ubingwa, wamefungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Angekuwa msemaji mwingine probably angeanza kwenda nje ya maadili ya kazi. Angeanza kupata ile pressure ya kazi, pengine angefanya mambo mengi ambayo angesababisha labda kufungiwa na nini. Lakini Ahmed amestick na miongozo ya kazi yake na hasijawahi kusikia amefungwa wala sijui kufungiwa wala nini. Lakini katikati kuna wasemaji wengine wengi tu wamepitia kadhia kadhia za kulipishwa mafaini pengine na kutaka kufungiwa na kunusurika. Kwa hiyo Ahmed Ally, ukiachana na hayo yote, jinsi ambavyo amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha mashabiki wa Simba kuhudhuria kwenye matukio. Umeniuliza swala la tiketi, angalia tiketi zinavyokwenda.
Majukwaa kadhaa yameshaisha. Umeelewa? Imebakia majukwaa machache sana, mzunguko wenyewe unakaribia kuisha. Hii yote ni nguvu ambayo Ahmed amekuwa akiiweka, na baadaye mashabiki wa Simba automatically kwenye vichwa vyao wataamini kwamba Simba inapokuwa na jambo lake tunatakiwa twende uwanjani. Huyu jamaa ana kipaji, anafanya hamasa mpaka saa 7 usiku, kitu ambacho mimi toka nafuatilia mpira sijawahi kukishuhudia. Mtu anafanya hamasa saa 7 usiku Mafinga, kuna baridi lile bila koti, wewe ulikuwepo? Kavaa jezi ya Simba, kavaa jezi ya Simba.
Baridi kweli.
We Ahmed Ali ni zawadi moja ambayo Barbara aliileta Simba. Tunamshukuru sana. Yaani tunatakiwa wasemaji wote watakuwa wamuige huyu jamaa kazi anayofanya. Yaani anawaika mashabiki hapa. Sio mashabiki hata yani wadau wengi unajua. Hata mwenyewe shehe kunipongeza, namshukuru jamaa anafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amlinde, ambariki na amtakia kila la kheri kwenye majukumu yake. Awafundishe vijana hawa namna gani ya kuwa msemaji wa timu. Umeelewa? Angeweza kwenda na flight lakini kaamua kwenda na Costa, anakutana na mashabiki njiani, watu wanampenda, wanamuappreciate kazi anayofanya. Ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi nampongeza na namtakia kila la kheri kwenye majukumu yake. Na hii nani amemleta ni nani? Barbara Gonzalez. Kwa hiyo nikitaja vitu ambavyo Barbara amevifanya chini ya utawala wake, nagundua kwamba safari hii amerudi, kuna kazi kubwa anatakiwa afanye, lakini naamini atafanya kazi kubwa. Na kingine, kwa sababu hapo Barbara ni swala nyeti, ni muombe Barbara, kuna mambo mengi sana kwenye mpira wetu amepinda. Kama aliweza kuyanyoosha kwa wakati ule, naamini this time around kuna mengi sana alipokosekana yametokea. Nani interference law, kuna mambo ya kunaita conflict of interest kwenye zile code of ethics, manake kanuni za maadili za FIFA za mwaka 2023 zinazungumzia mambo ya nini? Mambo ya conflict of interest, kwa Kiswahili ni mgongano wa kimaslahi ambao unaendelea kufanya. Nakwambia kitu kimoja. Kuna swala limekuwa likilalamikiwa alafu watu hawalichukuli serious, swala la GSM kudhamini more than one club. Ni mdhamini mkuu wa Yanga, mfadhili, sijui niseme mfadhili, sijui mdhamini, mfadhili labda. Lakini mimi nimemshuhudia kwenye baadhi ya matukio ambayo yanahusisha usuluhishi ambao viongozi ndio watakuwa waende wakasuluhishe. Yeye Ghalib nimemuona mimi akiwa sehemu ya watu ambao wamekwenda kwenye usuluhishi wa klabu ya Yanga kama kiongozi wa Yanga. Ana kampuni inaitwa GSM Group. GSM Group ni kampuni yake yeye ambayo ina uvunjifu wa kanuni umetokea mara nyingi sana hapa. Kwa hiyo mimi naamini wasomi kama hao wanaenda kufanya, na of course ni mtu ambaye ni jasiri, haogopi, akisimamia kwenye haki amenyooka, na sisi tutampa support whatever inavyohitajika, tutampa support direct au indirect, direct au indirect. Na mimi ndo nakwambia kile ndo kitu ambacho kilikosekana ndani ya bodi ya wakurugenzi ya Simba ambacho kimetokea pale, kimekuwepo. Kwa hiyo namtakia kila la kheri Barbara Gonzalez kwenye majukumu yake, lakini this time around asibweteke, kwa sababu amekuja katika wakati ambao mpira wetu una kona kona nyingi na Simba imepitia kipindi kigumu sana katikati. Kwa hiyo naamini kwenye utendaji wake, naamini kupitia yeye kutakuwa kuna ile wanaita protocols. Protocols zitazingatiwa, umeelewa jinsi ambavyo day to day club, day to day zile activities ambazo zinakuwa run ndani ya club atakuwa anazifanya kwa ufasaha na atanyoosha vitu vingi ambavyo pengine vilipinda ndani ya bodi kupitia yeye kama mjumbe mmoja wapo katika wale wajumbe 7 wa bodi ya wakurugenzi wakiongozwa na mwenyekiti Crescentius Magori. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la kheri. Yeah.
Naam, Heavyweight bana, baada ya Simba Day mbele inakuja ngao ya jamii, ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mchezo huu unautazamaje kwako?
Bana, huu mchezo sio mchezo mbaya, ni mchezo mzuri, kila timu inasajili. Siwezi nikapredict nini ambacho kitaenda kufanyika, lakini na nikikwambia hivyo nafikiri unaelewa kwa nini, kwa sababu timu zote zimeongeza maingizo mengine mapya. Simba imeleta wachezaji wengi wapya, the same time Yanga wameleta wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo nashindwa kupredict nini ambacho, lakini sisi wataalamu wa kubandika bandua tunaita. Naweza nikakwambia jambo moja, inaonekana huyu kocha Romain Folz sio mtu ambaye ana uwezo wa kushinda dabi, especially dabi yake ya kwanza. Anapokuwa kwenye klabu yoyote ameshashindwa kuprove hivyo toka akiwa na Bechem United, Ashanti Gold, Township Rollers na vilabu vyote ambavyo amewahi kuvikochi ikiwemo Horoya AC ambayo hakuwahi kucheza hata dabi. Na kwa bahati mbaya sana naona kwa sababu hajawahi kushinda dabi yoyote, especially opening derby. Nikizungumzia opening derby namaanisha dabi yake ya kwanza anayokutana nayo kwenye klabu yake mpya. Labda kaenda kwenye klabu labda ya kwa mfano pale Bechem United. Bechem sinatoka kwenye mji wa Bechem. Kuna Aduana Stars. Aduana Stars na Bechem zote zinatokea katika mji wa Bechem. Umeelewa? Yes, dabi yake ya kwanza ilikuwa Machi 15, 2020, alitoka sare ya bila bila.
Alivyoenda Ashanti Gold the same akacheza na King Faisal akatoka bila bila, ilikuwa Novemba ya 2021. Katoka hapo kaenda Township Rollers kacheza na Gaborone, zote ni timu kutoka Gaborone. Akapoteza 1-0. Simeelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana ana ile proof ya kuonyesha kwamba ana uwezo wa kupoteza mpira. Alivyokuwa Marumo Gallants kapoteza mechi zote, alivyoenda Mazulu, namaanisha eti hakupoteza, sorry. Alishindwa kushinda mechi zote katika mechi sita alizozikoach Marumo Gallants. Sio kwamba alipoteza, alipoteza mechi moja tu katika mechi sita, ila zingine zote sare. Zote sare. Yes. Na hizi takwimu ziko very correct, siongopi. Ukienda kwenye kikosi cha Amazulu, dabi yake ya kwanza anacheza dhidi ya Royal AM, ambazo hizo zote zinatokea katika mji wa Durban. Alipoteza kwa gongo mbili. Umeelewa? Alipoteza 2-0. Na watu watasema labda alikuwa hana kikosi kizuri. Hakuna kitu kama hicho. Umeelewa? Alivyokuwa Ashanti Gold miongoni mwa washambuliaji bora kuwahi kutokea kwenye ligi ya Ghana. Anaitwa Yo Anou, akifunga magoli 24, akiweka rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi ndani ya single season toka mwaka 1976. Umeelewa? Alipofanya hivyo Dano Owusu 1976. Imagine una mshambuliaji kama huyo unashindwa kupata goli moja tu kwenye dabi. Kwa hiyo kwa historia hii fupi niwaambie ile kauli ya tunapiga kichwani yaangalie isije ikaja kumuaffect ukocha. Naambia kabisa isije ikaja kumuaffect ukocha. Wanaweza wakajikuta wanalia vibaya mno.
Bana Heavyweight, jana tumeona mshambuliaji mpya wa Simba Sports Club na nyota wa Taifa Stars Selemani Mwalimu aliweza kupata goli la kusawazisha scoreboard katika timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya DRC Congo.
Umeelewa? Yes.
Huyu ni mchezaji wa aina gani bana kwa kumwangalia jana?
Yeah, of course dakika kadhaa alizocheza, nafikiri dakika 15 fulani. Haiwezi kutoa picha halisi ya kile kitu ambacho yuko nacho, ila as long as nishai kumuona akiwa na Fountain Gate na nishamuelezea ni mshambuliaji mzuri. Hichi alichokifanya ni kutoa salamu, kwa sababu baada ya usajili wake kwanza watu walimregard kama amefeli, kitu ambacho sio rahisi kwa sababu mchezaji wa miaka 20 ni ngumu sana kumcount off na kusema amefeli. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, salamu gani ameifikisha? Ni kwamba nyinyi zungumzeni mnavyozungumza kwamba Simba kuna Soa, kuna Mukwala, kwa hiyo itakuwa ngumu kwa mwalimu kupata nafasi na nini, lakini yeye anajibu kwa vitendo kwamba bwana, sawa, anaweza nisipate namba, maybe mnasema hivyo, lakini mimi nachoamini kwamba nikipatiwa nafasi ya kucheza ninafanya hiki, kwa sababu hata kule si alianzia benchi pale. Timu ya taifa ya Tanzania kuna washambuliaji wangapi kwenye ile safu ya ushambuliaji pale mbele? Kuna Samatta hapo, kuna Simon Msuva, kuna Clement Mzize, kuna Sopu, si kuna nani, si ndio? Lakini yeye ametoka benchi, ameingia, amefunga dhidi ya washambuliaji wazuri hao wote. Umeelewa? Mshambuliaji bora zaidi kuwahi kutokea kwenye ligi kuu Tanzania bara yuko, alikuwepo pale, Mbwana Samatta, si ndio mshambuliaji bora zaidi kuwahi kutokea na the best Tanzanian footballer ever, si ndio? Yeye amecheza Champions League, amecheza Europa League, amecheza Premier League, ndio first Tanzanian player ever to play kwenye Premier League. Sasa kama alikuwepo na hakuweza kufunga bao, kwa nini wanam count off akiwa Simba Sports Club? Kwa hiyo tunazungumzia kwamba yeye kama yeye mchezaji anajitetea kwa kufanya yale matendo muhimu ndani ya uwanja. Kwa hiyo pale anajibu kwa vitendo kwamba bwana, nyinyi ongeeni mnavyoongea, ila mimi nikipata nafasi nafanya 1 2 3, mtajua nyewe wenyewe. Kwa hiyo kwa Selemani Mwalimu ni ongezeko zuri. Na by the way huyu kwa kudokeza, kwa sababu mimi nimekuwa na kawaida ya kuwapa insights vya vitu ambavyo pengine hamkuvisikia, au sio bwana? Huyu kocha Romain Folz aliwahi kufukuzwa akiwa na Horoya mwezi huu, alidumu mwezi huu, na kwa bahati mbaya katika pita pita zangu sikusikia ile. Aliteuliwa Septemba 2, 2023, akafukuzwa Oktoba 4, 2023. Automatically ni kipindi cha mwezi mmoja. Kwani alifukuzwa? Kuna mwamba aitwa Jonathan Sowah ndo alimfukuzisha kazi kule. Aliweka chuma kwenye preliminary round Medeama na Horoya. Horoya baada hapo, kabla hapo alifuzu kuingia hatua ya makundi mara tatu mfululizo. Umeelewa? Msimu wa 2023-24 ndo wameshindwa kuingia hatua ya makundi, walitolewa na Medeama. Goli la ugenini ambao limewavusha Medeama lilifungwa na Jonathan Sowah. Sijui unaelewa, sijui kama watu wamezungumza hili. Akafukuzwa, akawa kocha ambaye ameweka rekodi ya kukaa muda mfupi zaidi kwenye kikosi cha Horoya, kwenye historia ya Horoya. Umeelewa? Of course rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na kocha mmoja anaitwa Patrice Neveu ambaye yeye alifukuzwa ndani ya miezi 5. Wa pili alikuwa Didier Gomes da Rosa, alifukuzwa baada ya miezi 8. Huyu akaja akaweka rekodi yake ya kufukuzwa ndani ya mwezi huu.
Moja.
Amekuja Yanga hapo. Jonathan Sowah yupo pale. Kwa angalia hii rekodi isije ikaja kumrudia, akaja kufukuzwa ndani ya mwezi huu.
Moja.
Kwa bahati mbaya pengo hili lipo kwa sababu Jonathan Sowah hatocheza hii mechi ya tarehe 16. Nimehuzunika sana kwa sababu pengine angeweza kurudia hii record. Umeelewa? Kwa mfano angetia chuma mbili tu angefukuzwa. Pengine hii record ingeweza kuvunjwa, kujirudia. Unaelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwa hichi nilichokizungumza, kuna picha nafikiri unaipata kuelekea kwenye kwa hiyo Selemani Mwalimu kwa sababu ameshaonyesha hichi, na Jonathan Sowah kwa sababu hatokuwepo, sio mbaya.
Dabi.
Anaweza akaongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji bana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo wa kufunga, yuko vizuri. Yes.
Na kuhusu X Factor ya Mwalimu Fadlu,
X Factor ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo, si ndio maana yake bwana? Yes, labda kwa upande
kwamba hadi sasa hivi hamna anaweza kuamua matokeo ya Simba.
wapo kibao, wapo kibao, wapo kibao. Kuna Elie Mpanzu, umeelewa bwana? Kwani Elie Mpanzu umemsahau?
Hapana, Simba.
Kuna Jonathan Sowah, umeelewa bwana? Kuna Jean Charles Ahoua, umeelewa bwana? Kuna Neo Maema, hao wote ni X Factor, ila pengine anahitaji mchezaji ambaye anaweza akaongeza ongezeko moja la kiufundi ambalo mimi kwa upande wangu kwa jicho nilivyoangalia inawezekana anahitaji winga wa kulia anayetumia mguu wa kushoto kama Allan Okello hivi. Najaribu kuwaza kama Allan Okello hivi maybe. Kwa hiyo viongozi wa Simba sasa pengine wangempatia Allan Okello kwa sababu of course Crescentus Magori si yupo kwenye bodi, na Crescentus Magori anajua vizuri mambo ya usajili. Kwa hiyo naamini safari hii kama yeye ni mwenyekiti wa bodi, maanake ana access nzuri zaidi ya kufanya kitu bora. Waangalie namna gani ya kuhakikisha huyu Allan Okello anacheza timu kubwa East Africa. Kucheza Vipers kwa kiwango kama kile ni matusi kwa East Africa nzima. Yule ni mchezaji, tuchukulie design ya Kylian Mbappe, angeendelea kukaa Paris Saint-Germain au PSG. Umeelewa hiyo jina la kiufupi PSG. Wakati Real Madrid ipo ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo kwenda kucheza Vipers, kuendelea kucheza Vipers wakati East Africa kuna Simba Sports Club, kwa Allan Okello hiyo ni dhambi. Kwa nini aendelee kucheza huko porini huko kwa kina Lawrence Mulindo wa mishahara midogo, timu haifiki makundi, na imefika makundi mara moja tu kwa Mazabe Mazembe ilikuwa imeoza, imeenda kwenye kombe la shirikisho kule imefungwa nje ndani na Yanga. Kwa hiyo yule Allan Okello kule anapocheza sio hadhi yake kule. Mimi mwenyewe nachukia kama, yani natamani ule dogo angecheza hapa. Hii ndo ligi ya hadhi yake, na Simba ndo timu ambayo inafanya vizuri kimataifa. Angeweza kudisplay ile performance yake kwenye michuano mikubwa kama ligi ya mabingwa, angekuwa anaongeza thamani yake. Sasa anavokaa maporini huko, na hii clip nataka ni translate kwa Kiingereza ili hao wa Uganda hapo waliopo hapo Uganda hapo wasikie hii, mashabiki wa Vipers, kwamba Allan Okello huko anapocheza hapamfai huko.
Wanaelewa Kiswahili lakini. Wanaelewa Kiswahili.
Wanamfubaza mtoto wa watu. Aje huku ale posho, ale maisha mazuri, afanye vizuri kimataifa, achukue ubingwa.
Sawa bana.
Mnamchezesha huko maporini huko Vipers huko ni porini. Kule Uganda kule ni porini kule. Umeelewa bana? Hawezi kutoboa kule. Sawa bwana. Kwa hiyo hicho ndo, hiyo ndo namuona mimi kama X factor ambaye anaweza akabadilisha matokeo katika kikosi cha Simba.
Sawa bana hivi. Shukrani sana.
Bana nashukuru. Nafikiri umeenjoy, si ndio?
And enjoy.
Haya poa, nashukuru kaka. Poa.